Tuko hapa kwa sababu ya mkutano ambaye ilifanyika juzi Rangeland. Hiyo mkutano ilifanyika huko, ilikuwa na ajenda yake, hatukuwa na shida naye. Madhumuni ya hiyo mkutano ilikuwa ni solidarity ya Wasomali na kuuza chama. But one funny thing ambaye ilitutisha, ambaye tuliudhika, ambaye we condemn on highly possible whatever, ni huyo mzee anajiita chairman ya jamii ya Wasomali Council of Elders. Watu walisema wanaunganisha Wasomali, yeye alikuwa pale kwenda kutenganisha. Sisi hatujatoka misituni, sisi ni watu wa kazi wa hapa.
Harti na Isaka sisi tuko kitu moja na sisi tunapendana.
Kitu moja.
Sharif ni chairman ya Somali Wen na yeye tulienda kwa Ali Roba, tulienda huko Rangeland tukaitwa. Ali Roba hatuna maneno na yeye. Ali Roba aliongea vizuri. Sharif alikuja akaongea, akamwambia unajua, alikuwa anaambia Ali Roba au governor, kwa tunasikia, akamwambia kuna watu wameharibu hapa Isiolo na kuna ni jina yao nitakuambia baadaye. Watu wanatoka Nairobi. Sisi si wajinga, wale wanatoka Nairobi ni matajiri zetu na ni Kalon Farah na Has.
Farah.
Has na Farah naye wakituambia inameni, tutainama.
Hapa kuna attack ya Isiolo kutoka nje. Sisi hatupingi mkutano mkubwa ya ndugu yetu Ali Roba. Yeye alikuwa katika harakati yake ya kupita kwenda Mandera. Katika hiyo aliona vizuri kuongea na jamii ya hapa hivi, lakini kilichotokea ndani katika hiyo mkutano ndo leo imetuleta hapa sisi, ambapo inaonekana hapa ndani hapa Isiolo kuna watu wametulenga kama jamii, ambapo na ni kweli ukiona kila wakati mahali popote masuala ya ardhi inapoendelea unakuta ni the same people ambaye wana grab hapa land kututoa sisi kama jamii.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Isaac na Harti imejitokeza na kumkashifu mwenyekiti wa baraza la jamii ya Somali katika kaunti ya Isiolo, ABDIKADIR SHARIFF, kwa matamshi ya kutenganisha jamii katika hafla iliyoandaliwa huko Rangeland na jamii ya Somali hivi majuzi. Wakiongea na Headmaster Networks mjini Isiolo, wakazi hao wanadai sio mara ya kwanza kwa ABDIKADIR SHARIFF kutoa matamshi ya kutenganisha jamii na hata kaunti hii ya Isiolo.
Kwa majina kwanza naitwa Yahya Yasin, mimi ni mkazi wa hapa. Mimi natoka katika jamii ya Isaac na Harti. Hapa tumejumuika ni nyumbani na tumekuja na wazee wetu na ambassadors. These are representative ya hii jamii mbili. Tuko hapa kwa madhumuni fulani. Tuko hapa kwa sababu ya mkutano ambaye ilifanyika juzi Rangeland. Hiyo mkutano ilifanyika huko, ilikuwa na ajenda yake, hatukuwa na shida naye. Madhumuni ya hiyo mkutano ilikuwa ni solidarity ya Wasomali na kuuza chama. But one funny thing ambaye ilitutisha, ambaye tuliudhika, ambaye we condemn on highly possible whatever, ni huyo mzee anajiita chairman ya jamii ya Wasomali Council of Elders. Watu walisema wanaunganisha Wasomali, yeye alikuwa pale kwenda kutenganisha. Sisi hatujatoka misituni, sisi ni watu wa kazi wa hapa. Tuko na historia ya hii jamii ya Isaac na Harti. Sisi tuletwa hapa na Waingereza, mababu yetu ndio walikuja hapa. Tuko katika nchi 47 counties in this country.
and worldwide international. Hatujakuja hapa by mistake, hatuko kwa mtu. So that chairman ambaye anajiita Sharif, yeye aliingilia intentionally, deliberately kusudia jamii ya Isaka na Harti kwa kusema yeye, sisi watu ati tunachafua Somali. Leo chochote ikitendeka kwa hii jamii ya Isaka na Harti, he will be answerable. He will be answerable kwa sababu alileta incitement of highest order.
Mimi naitwa Mama Milgo. Leo ninaongea kwa jamii yetu Isaac na Harti. Isaac na Harti ni wenyeji wa Isiolo. Sisi ndio wenyeji wa Isiolo. Harti na Isaac naye sisi ni kitu moja.
Moja,
Harti na Isaac sisi tuko kitu moja, na sisi tunapendana.
kitu moja.
Sharif ni chairman ya Somali Wen, na yeye tulienda kwa Ali Roba, tulienda huko Rangeland tukaitwa. Ali Roba hatuna maneno na yeye. Ali Roba aliongea vizuri. Sharif alikuja akaongea, akamwambia, unajua, alikuwa anaambia Ali Roba au governor, kwa tunasikia, akamwambia kuna watu wameharibu hapa Isiolo na kuna ni jina yao nitakuambia baadaye. Watu wanatoka Nairobi. Sisi si wajinga, wale wanatoka Nairobi ni matajiri zetu na ni Kalon Farah na Has.
Farah.
Has na Farah naye wakituambia inameni, tutainama, wakituambia simama, tutasimama. Hawa ndio watu yetu. Has na nani Kalon Farah wakituambia simama, tutasimama. Na saa hii hatukukuwa kwa kampeni. Heshima ya Ali Roba na watu wa Mandera kusema atawasikanisha Wasomali yote ndio ilituleta, lakini hatukukuja tukuweke kando na Sharif aongee juu ya Harti na Isaac. Sisi hapana wajinga, anasema watu wanatoka Nairobi. Sisi tunapata watu wetu, na wakati ile ingine ya campaign tulikuwa na yeye na hawa na tufichi, walituambia tujenge gavana Guyo, na Guyo ndo tulijenga. Uchungu gani leo ako na sisi kwenda kutaja na district ya Mandera hawahusiani na county ya Isiolo.
Mimi kwa majina naitwa Abdinur, ni mkereketo ya masuala ya jamii ya Harti na Isaka, hususan kwa upande ya ardhi. Sisi kama jamii kwa muda mrefu sana tulikuwa tunapigania masuala yetu ya ardhi. Vita yote inayotokea ndani ya Isiolo hii ni masuala ya ardhi, hakuna kitu kingine. Ukiona watu wanaleta ugomvi mahali, ujue sisi kama jamii tumekuja, tumepandwa, tukatelekezwa, na sasa matamshi ya huyu chairman imedhihirisha na ikathibitisha kweli inachoendelea hapa hivi ni kitu ambaye imepangwa na ikapangika. Sisi kama jamii tunaomba authorities ambaye inayeshughulika na haya masuala hususan yale ya security kuyafuatilia kwa undani matamshi ya haya. Ya pili, mkutano uliyefanywa haukufanywa Isiolo, ilifanywa Rangeland ambaye which is considered Meru County. Kwa nini masuala ya Isiolo inayoongelewa haiongelewi hapa na hapa ndani, inaongelewa kule? Kwa hivyo leo viongozi wetu ambayo ni wa hapa Isiolo, tunaomba jamani, hapa kuna attack ya Isiolo kutoka nje. Sisi hatupingi mkutano mkubwa ya ndugu yetu Ali Roba. Yeye alikuwa katika harakati yake ya kupita kwenda Mandera. Katika hiyo aliona vizuri kuongea na jamii ya hapa hivi, lakini kilichotokea ndani katika hiyo mkutano ndo leo imetuleta hapa sisi, ambapo inaonekana hapa ndani hapa Isiolo kuna watu wametulenga kama jamii, ambapo na ni kweli ukiona kila wakati mahali popote masuala ya ardhi inapoendelea unakuta ni the same people ambaye wana grab hapa land kututoa sisi kama jamii.
Kwa majina naitwa Sara Ige Dubet, mzaliwa wa hapa, mpaka babu mpaka nyanya mpaka mjukuu mkukuu yote, sisi ndio wajukuu sasa. Sina mengi la kusema, wenzangu wamesema, na nina uchungu sana.
Mtu anajiita mwongozi alafu anakuja kutupagua, na sisi ndio tumemkaribisha hapa Isiolo na tukamwambia wewe ndio mwongozi yetu na wewe ndio kila maelekeo yote, wewe ndio utatuongoza. Lakini leo ameturudia sisi kutukosea, na hayo yote ni maneno ya kudharauliwa. Sisi ni Harti na Isaac tunadharauliwa sana, na ni wakaji wa hapa ambayo walikutwa na 47 people of Kenya, 47 tribes of Kenya, wote tuliwakaribisha hapa bila kujali na bila kupagua na bila kusema chochote. Lakini leo nimeona sisi wenyewe, yule tulisema ni mwongozi wetu na ni jamii ambaye alikuja juzi juzi, leo anaanza kutugeukia. Hiyo ni mauchungu kali sana.
Sasa wanamtaka Sharif kujitokeza na kuomba msamaha, la sivyo watachukua hatua za kisheria.
Aliincite akasema ati eti sisi Isaac na Harti ndio tunachafua elections na mambo na vurugu hapa, tunatenganisha Wasomali. He was addressing that issue kwa senator ya nini Ali Roba. Sisi hapa tuko na gavana yetu sisi in this country, in this county. Mambo yetu ni hapa ndani. Yeye kupeleka maneno huko, he was out of agenda. So we are appealing to that Somali Council of Elders seriously, the other secretariat, in that kama hawezi kutupatia ultimate na withdraw na apology na akuje, sisi tunajua mwelekeo, we have other space, tuko na other avenues, tuko na national, tunaweza enda kwa National Cohesion Integration Commission, we can report to the DCI, tunaweza enda kwa NSIS, finally tuko na process ya court order for character defamation, community character defamation is a hiyo ni hate speech, that is hate speech.
Tuita Ali Roba tunampenda na Mandera tunapenda kuja kusema chama yake, na yeye alituheshimu, alituita kama jamii ya Harti, lazima wakuwe pale na wengine wote Harti na Isaac na Ali Roba tunakupenda, lakini Sharif ametukosea na kutukosea na sisi tu, akasema watu watoke London. Kuna wale anakuja kupiga kura, ule wanakutoka London ni wenyeji wa Isiolo, ni sisi tumezaliwa hapa. Sisi ni wenyeji wa Isiolo, tumezaliwa hapa Harti na Isaac. Ule alitoka London, ule alitoka pale, wote ni wenyeji wa Isiolo, ni watoto wetu.
Mkumbuke ya kuwa lazima hatua ya dharura ichukuliwe kuhusu hawa watu ambao wanajaribu kututoa sisi kama jamii hapa Isaka. Sisi wa Isaka na Harti ni wenyeji wa hapa, tumewakaribisha sisi, ni wakazi wenyeji na wazawa. Wazawa maanake ni native people of Isiolo, na hakuna mtu hata kwa pesa gani ukitumia unaweza kutubandua.